Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Unaendelea kutufuata kwenye uchambuzi wetu wa kila siku ambapo tunakujia na habari za vita zinazoendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali.
Oyo nde Motorola ya M23 na Bazalendo na FARDC toza likolo Rwanda.
Leo tunakuzungumzia kuhusu kile kilichopita kwenye uwanja wa vita, huku mioyo ya raia inatamani kutambua, je, udhibiti wa vijiji kadha wa kadha viko chini ya uongozi wa wazalendo au uongozi wa M23. Tutazungumzia kile kinachoendelea pale Luvungi, Kaziba, Katogota, maeneo ya kule Walungu na sehemu zingine. Karibuni kutufuata kwenye uchambuzi wetu wa siku ya leo. Ni kusema ya kwamba kwa sasa mji wa Kamanyola uko chini ya udhibiti wa waasi wa M23 licha ya mashambulizi ya hivi karibuni iliyoweza kuripotiwa tangu siku ya pili ya wiki hii tunayo. Maelezo ya kina yanataja kuwa tangu tariki 28 Februari mwaka wa 2025 Kamanyola ilikuwa chini ya waasi wa M23 baada ya mapigano makali kuweza kuripotiwa katika maeneo hayo, na hivyo ikaruhusu kundi hilo la M23 kushikilia kwenye mji huo unaokuwa unasaidia mipaka ya nchi tatu mkiwemo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi na Tanzania. Tarehe 17 Aprili mwaka wa 2025 Wazalendo walizindua mashambulizi makali dhidi ya kundi la M23 kutoka kwenye milima ya huko Ngomo wakilenga maeneo ya Kamanyola Centre. Mapigano hayo yalidumu kwa takriban muda wa siku kadhaa na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa raia. Hata hivyo, hakuna udhibiti unaosema ya kwamba wazalendo wamefanikiwa kushikilia mji wa Kamanyola. Kwa sasa ripoti zetu zinasema ya kwamba M23 bado wanashikilia muhimili wa kuongoza mji huo wa Kamanyola. Taarifa tulizonazo za tangu asubuhi zinasema ya kwamba hali ya usalama inaonekana kuwa tete kufuatana na mapigano kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambapo wapiganaji wa M23 wakisaidiwa na jeshi la Rwanda RDF waliripotiwa kukimbilia eneo la Bugarama tangu mchana wa hiyo siku ya pili, lakini muda mchache baadaye ilionekana ya kwamba waasi wa M23 walikuja tena kwa mara kushambulia mji huo. Hapa tutakuonyesha muhtasari wa matukio ambayo yaliyoweza kujiri. Mapigano makali yalianza kuripotiwa maeneo ya Katogota na Kamanyola, na hadi sasa viashirio vinaonyesha kwamba M23 bado wanaendelea kushikilia mji huo wa Kamanyola. Kulionekana huku na kule vikosi vya wazalendo vikijielekeza maeneo hayo ya kivita na kufanikiwa kushika mateka wa mmoja wa waasi hao wa M23.
Roje, baba bia rikoji ase. Basi bakabale ba maembe. Opiga barikoji. Mzee. Dako tugaba. Umutaki mubora bino bekyanga ake Luvungi.
Tele photo wale ikoje?
Na bino toshimo oya pour que tuye Rubarika. M23 mpake manye bana Manzese bale bile itetelele leto tale shinyakwe na mtu hata umo. Nangolo tsotse bobembe tu akimonga neto bana Manzese. Bana Manzese. Bino to haya bino.
Ape. Tujenga mo vinya aba rouge no.
Panda wewe.
Mutekani we.
Kwa sasa hali inaonekana kuwa tete maeneo ya hapo Kamanyola, Katogota, Kaziba na maeneo mengine ambapo kuliripotiwa mapambano ya vita tangu hiyo siku ya pili asubuhi na mapema. Leo kimya imetanda, lakini inaonekana kwamba baada ya muda mchache kutakuwepo tena mashambulizi mapya. Wakaazi wa Kamanyola wameanza kukimbia mji huo wakihofia mashambulizi mapya tena kuweza kuripotiwa kati ya wazalendo dhidi ya M23. Ripoti zinaonyesha kuwa hofu kubwa ya mashambulizi ya kulipiza kisasi inaweza kufanyika kutoka kwa vikosi vya FARDC na wazalendo. Hali bado ya wasiwasi ni kubwa mno katika maeneo hayo, huku taarifa zikionyesha uwezekano wa mashambulizi mapya zaidi siku chache hizi. Nitaendelea kukujuza kile ambacho kitakuwepo maeneo hayo ya shamba la vita. Zidi kuwa nasi.
En tout cas. Récupération na ba ebembe ezali. Ok, bapeti bo nyonso baza na kati. Ah. En tout cas.
Ona boro mama sako na tembea.
Hapa tunakamata vyombo ya M23, Motorola yabo, FARDC na wazalendo hapa wako tayari. En tout cas, wazalendo na FARDC to récupérer babo, tunabaua ovyo.
FARDC wazalendo toza ensemble.
Ngai General Dodos awa toza na mai ya Kadubwe. Ah, PNRCA ezali likolo. En tout cas, yango oyo. Ah, tokende, tokende.
Bakosambwa ya mbalo eza moto ya suka.
En tout cas.
Récupération toke kozwa bibembe.
Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci à vous de nous avoir suivis jusqu'ici. Si vous avez apprécié ces contenus, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne, d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer de nos prochaines vidéos. Likez et partagez cette vidéo. On se retrouve très prochainement. À bientôt.